Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Yes, again kwenye Lokoma TV, mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Tuko exclusive kabisa na moja kati ya waigizaji ambao naweza nikasema 2020 na 21 umekuwa mwaka mzuri sana kwake. Hebu waambie Tanzania unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa Kojak Chilo.
Kojak Chilo. Nimeongea hapa 2020 na 21 umekuwa mwaka mzuri sana kwako kwa sababu katika tamthilia tatu au nne unaweza ukaziona katika station tofauti, huwezi kukosekana. Hii imekaaje? Hizi baraka vipi?
Nahisi inabidi uulize maproducer ambao tofauti tofauti, wale ambao wananiita tufanye nao kazi. Wanaweza wakawa wanajibu sahihi. Mimi naona ni mapenzi ya Mungu. Yes.
Nataka utuambie kidogo kwamba sanaa umeanza muda mrefu au umeanza hivi karibuni? Na kama umeanza muda mrefu, kwa nini miaka yote hiyo haikuwa hivi kama ilivyo sasa? Na kwa nini sasa hivi? Tuambie kuhusu.
Ya sanaa nimeanza muda mrefu sana. Tangia nimezaliwa nilikuwa na kipaji. Wazazi waliona kipaji changu na walikuwa wanafikiria kwamba mimi nitakuwa mwanamuziki. Kumbe kwenye nani nilipotimiza miaka 15 nikabahatika kwenda kusomea dramatico. Nikaendelea mpaka leo.
Tanzania au nje ya nchi?
Nje ya nchi.
Kwa sababu una karakta fulani kama sio Mtanzania. Yeye kutana naye.
Ni karakta tu, labda mamangu ndo anajua. Kwa hiyo mwanzoni tulifanya vizuri. Miaka ya nyuma ilipoanza filamu tulifanya vizuri. Baadaye nika stop kidogo, nikaenda kusoma tena kuongeza ujuzi, nikawa kama vile nimepotea tena kwenye industry. Nikarudi tena ndo nikaendelea na kazi.
I say, hii yote hela inatoka mfukoni au ni scholarship ambazo unazipata maybe katika ni funds katika kampuni mbalimbali?
No, ni mimi mwenyewe.
Ina maana sanaa kweli iko damuni.
Kidogo kidogo ni kujichanga changa tu.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Okay. Licha ya sanaa ya Tanzania kuonekana kama iko chini, lakini wewe unaamua kutoa pesa na kwenda kuisomea. Unaweza nikasema ungwe kama mbili hivi. Ulienda mara kwanza umemaliza, umeenda tena mara pili umemaliza. Hii unapata moyo gani kufanya vitu vyote hivi kwa ajili ya sanaa ambayo Tanzania imekuwa kama still sasa hivi ndo naweza nikasema wanajitafuta tafuta. Ilikuwa iko sehemu pazuri, ikaja ika drop. Sasa hivi naona at least serikali wanajaribu kuwaweka wasanii karibu. Kwako imekaaje? Unaweza ukaiongelea?
Yeah, mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa najua kwamba hata nisipofanya kazi kwenye industry yetu hii, naweza nikafanya kazi kwenye industry nyingine. Na nilikuwa najua kwamba tutafikia hapa na tutaendelea zaidi ya hapa, kwa sababu hii ni sanaa. Hii ni land, ni udongo, ni nchi, lazima iwe na sanaa. Kwa hiyo kivyovyote vile sanaa lazima ikue, kivyovyote vile. Kwa hiyo nilijaribu kujiweka sawa ili baadaye nije kufanya vizuri. Filamu kushuka au kubaki kwenye mstari moja ni kawaida. Kwa sababu tukiangalia story za industry za wenzetu Hollywood au Bollywood, kulikuwa na kitu kama hiki, ile kwamba michezo ya TV ilipoanza ika take over, sinema ikashuka, baadaye sinema ikaja kupanda na strategic ya teknolojia, sinema ikapanda tena ikarudi pale pale. Lakini sasa hivi tukiangalia kidunia, kila kitu kiko sawa, iwe sinema iwe tamthilia, kila kitu kiko sawa. Yeah, na hisi ndio hivyo.
Umeenda kusoma na nafikiri umerudi na knowledge kubwa zaidi na zaidi, kwa sababu ni Umetumia miaka mingi kukifanya kitu ambacho unakipenda. Unahisi Tanzania itumie strategy gani ili iweze kufika pale ambapo wanapaota au wanapawaza maybe?
Ni very simple. Ni sisi kufuata utaratibu, yani structure zile sinema inakuwaga inafanyika aje, yani filamu, ili ufanye filamu inabidi ufuate vigezo gani, ni vile vigezo, discipline na vile vigezo basi. Yani hakuna cha dawa wala nini, ni kufuata vigezo na discipline. Ukishakuwa na discipline, maana vile vigezo utavifuata.
Katika nchi ambazo umefanikiwa kwenda na kupata elimu maybe kikazi zako binafsi, sanaa yetu wanaiongeleaje? Especially industry ya movie.
Inaendelea vizuri sana.
Wanaiongeleaje wao?
Wanaiongelea wao, hawaangalii kwamba tuko chini au tuko juu, wanaangalia kwamba hawa watu ni binadamu, ni watu wana kwao, wana udongo, ina maana wana uwezo wa kufanya chochote kile. Umeona? Isipokuwa wanajua tu kwamba bado wako kwenye level ya chini kisoko. Kisoko basi, sio kwenye kucheza, hapana, kisoko kabisa. Ndio maana unaona wenzetu wanaweza wakatoka nje wakaja hapa wakatuchezesha sisi hawa na filamu ikawa ya kidunia. Kwa hiyo soko labda soko letu ndo liko chini, lakini uigizaji ni ule ule. Ni ule ule, yes.
Labda connection au deals ambazo labda umefanya connection kwa Tanzania na nchi ambazo ulizokuwepo ili kutuletea vitu vipya kwa nchi ambazo umejaribu kupita. Hiyo kitu imetokea?
Ya, imetokea kwa sababu tukiangalia janga hili la corona ilivyokuja iliharibu mipango mingi sana. Yaani mipango mingi sana kwa sababu tunajaribu kusuka mipango mingi sana na watu wa nje, nchi jirani tofauti tofauti, ili tu kutanua soko letu na sisi kuwa international zaidi. Inshallah Mungu akipenda, corona ili janga likipungua sana sana sana, na sisi zile dili tutarudia kuzifanya, kwa sababu mpaka sasa hivi tunapata simu za wenzetu wale, vipi inakuwaje kule, vipi mnaishije, vipi corona ikoje? Yaani wao ni corona tu ndo wanauliza, wala wana shida. Ina maana miaka miwili mbele hapa, kama kweli corona itatuachia nafasi vizuri tu, ayayaya, ni hatua nyingine tofauti kabisa, yani kabisa yani. Kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi movie zetu zinaanza kwenda nje. Yani ile nje sio nje kwenda nje tu, kwenda kwenye mafestival makubwa. Hiyo ni hatari, inaongelewa BBC, CNN, sijui TV5 zile za Europe kule. Yani tuko vizuri. Tuko vizuri, isipokuwa humu ndani ndo tunajiona kama vile tuko kawaida, na hatuko kawaida. Tuko sana zaidi ya kawaida.
Ningeomba ungeshare na mashabiki zako kwa hii miaka kadhaa ambayo uko kwenye peak, mafanikio gani ambayo umeyapata katika filamu au sanaa ya uigizaji?
Ya mafanikio ambayo nimeyapata, kwanza imenifanya familia nzima, wajomba, mama mzazi special na watoto wangu wawili kuelewa zaidi ninachokifanya na kupenda zaidi na kuipenda zaidi. Na unajua mpaka sasa hivi wao wananitumia nguo. Tunapenda uvae, tunapenda uvae. Kwa hiyo nguo, kiatu, soksi, shati, yani full yani.
Hawako Tanzania.
Ya. Kwa hiyo inanifanya kwamba nifanye vizuri zaidi. Na pia mafanikio mengine madogo madogo ambayo ni binafsi siwezi kuisema. Kwa hiyo
So kumbe unatoa inspiration kwa wasanii wanaokuja.
yes. Hela watapata, isipokuwa wajui kuzitumia tu. Kama wajui kuzitumia wataonekana kama hawapati hela, lakini hela zipo na nyingi.
Achievement kama magari, nyumba. Waambie bwana, watu wengi wanakuangalia.
Sasa hivi vijana wengi wanacheza series kibao, wananunua magari manini manini. Yes, unajua ndoto wa kijana mara kwanza inakuwa ninunue gari au ninunue kiwanja. Okay. Sisi tulinunua magari miaka ya 2007, 2008, 2009. Kwa hiyo tukawa tuna change sometime, unakaa miaka miwili hauna gari. Kwa hiyo unaona ni kawaida. Isipokuwa tunaumia wakati unakuwa unatumia Bolt, unatumia sijui pikipiki uende faster nini.
Tunaumia, ni gharama kubwa sana. Yaani kama mimi naweza nikashuti sehemu tatu tofauti. Kwa hiyo ile sehemu Kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Ile sehemu tatu ile unakuta unatumia transport, yani una force. Yeah. Kwa hiyo unaanza kufikiria tena, inabidi tena hata kagari kadogo tena. Kwa hiyo mafanikio yapo. Sisi tumepita stage moja ile ya kusema kwamba nimeshanunua hiki, ninunue hiki, alafu hata kama nisipokuwa nayo najua muda wowote nachukua. Kwa hiyo yes, ni ajira kubwa sana, kubwa zaidi ya wanavyofikiria, kubwa sana. Kwa hiyo vijana waingie na discipline, waheshimu watu ambao wamewakuta pale, waheshimu pia wale ambao watakuja nyuma yao. Iko hivyo.
Changamoto labda unazozipata kulingana na hizi baraka au karama ambayo umejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama nilivyokuambia, yani huwezi kapita series katika television yoyote haujaonekana. Unapata vikwazo gani kwenye sanaa yako? Chuki labda, majungwe hapa na pale.
Ndugu yangu,
Wivu.
Vile vitu ni vitu vya kawaida kwa binadamu, lakini mimi nahisi kitu kimoja, siri moja nataka niambie watu, na hasa vijana ambao wanaokuja. Ukiweka chuki katika moyo wako au katika nafsi yako, kumchukia mtu inakuwa inakupunguzia vitu vingi sana. Kwa hiyo wajitahidi wawe free.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.